Ili likae katika nini? Katika ustandard mzuri. Mtu anaweza akatoka hapo akaenda akajificha akanywa, hana Roho Mtakatifu. Huyo ni mpagani kama upagani wengine. Lakini hawa wakina nani?
Shadrach.
Shadrach na Meshach na Abednego walimjua Mungu, walikuwa wanamwabudu Israeli, walimjua na kazi yake na walivyokuwa akifanya. Wao walimjua kwamba yuko Mungu baba yetu ambayo alimwabudu. Wao walijua, wengine hawakujua. Wengine walitoka wakaenda katika nchi ya Syria, hakuna aliyerudi hata mmoja. Maana walienda wakaungana na uzalimu wa huko. Hawa wakajua yuko Mungu. Sasa wakawa na ibada. Haleluya. Ibada za kimungu, ibada za Wayahudi watatu, wakawa wana ibada, wanamwabudu Mungu, wanamtumikia Mungu. Lakini mfalme akasema saa imefika ambayo inapaswa niabudiwe mimi, sio Mungu wa Israeli. Unajua kuna watu ukiona hawaendi kwenye ibada, ndani ya mioyo yao kuna miungu nyingine inayowatesa, inayowafanya wajiabudu miungu. Waraka wa pili wa Petro inasema hivi, mtu akishindwa na kitu huwa mtumwa wa kitu kile kilichomshinda, maana anakitumikia. Suseme amina. Yaani ukisoma waraka ndio unakwambia mtu akishindwa na kitu. Yaani unaweza kama siku leo ya ibada leo ukasema mimi leo nguo zote ni chafu, acha nikafue. Wewe ni mtumwa wa kwenda kufua, sio mtumwa wa Mungu. Maana yake umeabudu miungu ya kwenda kufua. Ndio kazi ya Mungu anayoifanya. Lakini mtu aliyejaa Roho Mtakatifu lazima amtafakari Mungu. Mungu akasema usifanye kazi yoyote siku ya kwanza ya juma, utaniabudu mimi na watoto na watumwa wako watakuja kuabudu. Sasa unakuja unamwabudu Mungu, naye Mungu anakusikiliza. Na taarifa zako zinaandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho kwamba yuko mtu anaabudu. Rudia hapo. Sikiliza.
Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu. Sasa waangalie mfalme baada ya kufika mahala wanamwambia kuna watu Wayahudi Waebrania hawajali, hawaabudu. Mfalme akaghadhabika sana, akasema kabla sijatoa amri ya kuangamiza, waleteni kwanza ni washawishi. Unajua dhambi inamshawishi mtu. Mtu anakushawishi. Ulishawahi kukunywa na pombe kidogo? Mimi bwana ni mlokole. Ulokole gani? Nini na kujenga na kujenga. Siku mbili tatu mrefu. Haleluya. Alafu akasemaje? Twende.
Wakajibu wakamwambia mfalme,
Wakajibu wakamwambia mfalme.
Ee Nebukadreza.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Soma 14.
Kuna kitu kimoja hapa. Samahani, kuna kitu kimoja.
Mstari wa 14.
Huko 16.
Alipowashawishi.
Haya, 14.
Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, hamumtumikii Mungu wangu
Hamtumikii Mungu wangu. Halafu
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha. Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha.
Unaona, wanaanza kushawishiwa. Lakini ukiona hawa ni Wayahudi walitoka na nguvu na upako. Unajua kuwa na Mungu ni asili ya mtu. Hawa walitoka wakaenda kwenye nchi za uhamishoni, hawana ndugu, ila wana Mungu. Na Mungu huyo aliwatetea nyadhifa zingine zote walizishika. Wakaendelea kumwabudu Mungu. Sasa wanafika mahali wanasema Wayahudi waliotoka sawa Yerusalemu hawawezi kukubali, na wewe umeweka kwenye nyadhifa za kwetu, ila hawakujali. Sasa anawaita, anawabembeleza sasa kama unavyobembelezwa. Haleluya. Dhambi inabembeleza. Dhambi inabembeleza.
Delila alikuwa anambembeleza Samsoni, usiniambie asili ya nguvu yako. Kweli unanipenda? Yaani kwa kweli anajigwangaza chini mpaka anakufa, ni kama unaishamu. Akizinduka anasema hebu niambie basi. Samsoni naye mpaka akatekewa. Akafika mahala akasema acha nikwambie kilichomo moyoni mwangu. Tangu nimezaliwa sijawahi kunyolewa nywele. Lakini alishasema ukinifunga kwa kamba ukifanyaje? Sasa kakamubembeleza akasinzia vile vishungi saba. Sasa alafu kanamwambia wamekuja watu wanakutafuta jamani, maadui zako. Akasema acha nikawapiga. Kuja kuamka, Roho wa Mungu alishawaacha. Kuna watu hapa Roho wa Mungu ameshawaacha. Yaani wapo tu. Yaani wapo hata waimbaji, ni uzoefu tu, hamna chochote kinachomwambia wewe una nguvu na upako. Maana mtu mwenye upako wa Roho Mtakatifu hawezi kumaliza mwezi hajaingia maombini. Eti mzee? Maana najua sina uganga wala uchawi, Mungu ndiye mganga wangu, lazima niingie kuomba. Sumpe Mungu makofi. Lazima niingie kwenye nini? Kwenye maombi hata ya siku moja. Hakuna mganga anaenda kwenye, hakuna mtu ambayo hamwamini Mungu anaenda kwenye biashara bila kutumia uganga. Akiamka asubuhi ni kuoga dawa. Wewe unaoga nini? Wewe ni maombi. Unamwambia Mungu sasa nimeamka tena. Unaingia kwenye maombi. Hayo ndio yalimfanya Danieli kuwa shujaa. Maana alijua kuomba asubuhi, mchana na jioni. Wewe unaomba saa ngapi? Hata maombi ya Alhamisi siku moja kwa wiki yamemshinda Mkristo. Muangalie, mshike mkono, umuulize wewe ni Mkristo au Mkristo? Ni Mkristo, si ndio? Sio Mkristo. Mkristo ni mpakwa mafuta wa nani? Wa Bwana aliyejaa Roho Mtakatifu. Mkristo ni mtu anayeabudu nani? Mtu. Maombi yalimpa nguvu. Sasa hawa wanamtumikia Mungu, lakini wanabembelezwa. Halafu nini? Halafu aliyowaita ni mfalme. Ni mfalme, si mtu wa kawaida. Amelindwa. Wewe unabembelezwa na karagosi tu ambayo halina chochote. Nikisema neno karagosi maana ni jitu ambayo halimjui Mungu, ambayo walisema katika kitabu cha Nehemia kwamba watu hawa ni makafiri, wabadili neema ya Mungu. Kwa nini? Ufisadi. Maana yake ni makaragosi tu, wale takataka ambazo hazina kitu chochote. Ana wewe ndio unakuta anakupotezea mtu. Yaani kuna mtu atakuja aende jehanamu, hana faida yoyote duniani mpaka mbinguni. Yaani mtu anaenda tu. Haleluya. Yaani kuna mtu ataenda jehanamu hana faida yoyote duniani. Yule tajiri alisema kwa kuwa ulipata mema duniani, haya nenda basi wapi? Jehanamu. Yaani wewe una mema yatakosa na jehanamu utaenda. Amen. Na jehanamu utafanyaje? Nilisoma kisa cha kahaba mmoja ambaye aliyewahi kuzaa mapacha, lakini sitakisema hapa. Sawa? Alipoenda kurubuniwa na mtu, akamwambia unatoa zawadi gani mimi ya kunishawishi? Ukisoma Biblia unaona mtiririko wa mazawadi mpaka na pete ya dhahabu. Mpaka na pete ya nini? Ya dhahabu. Sasa mlokole akiokoka akaingia kwenye vitendo vya dhambi, shetani anafunga ufahamu. Yaani unatembea kwenye mitaa kama mbwa. Kwani mbwa anahongwaga? Sasa Roho Mtakatifu anakufanya kumjua Mungu zaidi. Sasa Mungu anasimama kuangalia, yeye anasema anasimama kwenye kamba kuliangalia neno lake. Ili alifanyaje? Alitimiza. Anawaona sasa watu wanamwabudu, watu wanamlilia. Mfalme anasema nani atawaokoa kupitia kwenye mkono wangu? Nini?
Turudie mstari wa 15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panga na firimbi Na kinubi na zeze,
Basi sasa, na kufanyaje? Yaani vitu vyote vikipigwa,
santuri na zomari, na namna zote za ngoma,
vyote, halafu na ngoma zote za Kiha, Kisubi na Kihaya na nini, wapigie zote ila mpaka waje kushujudu hapo.
Kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia
Niliyoisimamisha ni vema. Yaani kama mtakataa leo hii, unasikia hiyo? Jamaa yuko hapo na jeshi liko hapo, ni amri. Kama mtakataa, sio ombi tena. Ombi ni la kwanza hilo, mkikubali. Ila mkikataa, halafu
mtatupwa saa hiyo hiyo
mtatupwa. Yaani ukikataa leo, saa, yaani jeshi limezunguka saa hiyo hiyo. Wapi?
katika tanuru iwakayo moto.
Katika tanuru inayowaka nini?
Moto.
Kama wewe ungelifanyaje? Unashindwa na maombi ya siku moja. Sawa mfalme bwana, haya basi wapige, si ni siku moja tu, Mungu anajua nitatubu. Alafu nini?
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi
Ni nani Mungu wako atakuokoa wewe leo na mkono wangu na jeshi limeshazunguka, mtakufa.
na mikono yangu?
Mnasemaje? Alafu nini?
Mstari wa 16.
Inasemaje?
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego moja
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wote wana kauli hii. Muulize mwenzako, tuna kauli moja? Tukisema maombi si tunakuja watatu? Aliamsa ametangaza, amesema amina, wakija ni watatu. Hiyo ni kauli moja, kauli tata. Wao wakawa na kauli moja. Halafu nini?
wakajibu wakamwambia mfalme,
Wakajibu, wakamwambia mfalme hapo hapo, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu wewe.
E Nebukadreza, hamna haja kukujibu
Watu walisema kwamba wewe ni mjinga, hamna haja ya kukujibu. Wao hawajibizani na mjinga, hamna haja.
ya kukujibu.
Yaani hiyo ni neno la dharau. Mtu akikwambia, ukimwambia mtu akamwambia sina haja ya kuongea na wewe, ni dharau kubwa. Yaani amekudharau mpaka kidole cha mwisho. Sina haja ya kuongea na wewe, sina haja. Alafu nini?
Mstari wa 17.
Inasemaje?
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Sumpe Mungu makofi na vigelegele. Mungu tunayemtumikia, Mungu unayemtumikia leo ndiye atakuokoa na matatizo yako. Mungu unayeshughulika naye atakuokoa na shida ulio nayo. Mungu atakutoa huko. Maana kuna watu wamekutengenezea tanuru kubwa kwamba litakuteketeza, ila Mungu unayemtumikia. Unajua uchawi wanayoutega ni mwingi, lile linaitwa ni tanuru. Unaweza ukakanyaga uchawi ukafa hapo hapo, lakini kwa kuwa una Mungu wataona unapita tu, wanaona unapita tu. Mbona tulimtega na kwenye kazi yake, mbona anaendelea? Kumbe Mungu unayemtumikia, Mungu unayemwabudu, Mungu huyu unayemuona siku zote unamtumikia. Unajua Mungu simzoee kama tunavyozoea vitu vingine. Ukiingia kanisani ni wewe na nani? Na Mungu. Nilikwambia siku moja Uza alimdharau Mungu, hakumjua. Ukisoma historia nasema aliabudu ila hakumjua nani? Mungu. Ndio maana alikuwa na mizaha mpaka kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye makutano pale akawa na mizaha, akasimamisha msafara. Mungu akamuona. Mfalme hajamuona. Je, alipigwa hakupigwa? Alipigwa. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya ibada kuna Mungu unamtumikia. Unaposimama kwenye jambo lolote kuna Mungu unafanyaje? Unamtumikia. Kwa kazi yoyote unaifanya, siku itafika yule Mungu unayemtumikia. Unajua kuna wakati ndugu atakukimbia na watu wote wanaweza wakakukimbia, na yule uliokuwa unaona anaye akakukimbia, ukabaki na Mungu. Kama yule wa kwenye Bethsaida yule, wote walimkimbia. Yesu tu anasema mbona na wewe uko hapo? Akasema mimi nililetwa hapa, ila kuna wakati maji yakitibuliwa natamani kwenda, lakini sina wa kunipeleka. Ndugu zote walimkimbia. Haleluya. Lakini Mungu unayemtumikia hawezi kukukimbia. Sasa wanasema haina haja, e mfalme. Mungu tunayemtumikia. Mfalme akasemaje hapo?
Naye atatuokoa na mkono wako.
Atatuokoa na mkono wako. Mungu anakuokoa na kila nguvu za kichawi. Mungu anakuokoa na ajali. Mungu anakuokoa. Maajabu, kuna ndege iliwahi kuanguka, wote wakafa, mtu mmoja akatoka. Sasa alitokaje? Na kwenye ndege hawatokaji. Lakini kuna mtu alitoka. Akasema mimi ilianguka, nilishtukia, nimenasa nje. Nilinasaje sijui. Kwa kuna wakati Mungu unayemtumikia atakuokoa. Sasa ukiwa mbele zake, tulia machoni pa nani? Pa Bwana. Usikilize Mungu anasema nini kwa ajili ya wewe. Mungu atakuokoa, Mungu atakuokoa na uzao wako, Mungu atakuokoa na njia za watu wabaya. Watu wabaya sasa ni wengi. Mungu atakuokoa nao. Wewe unasema Mungu ninayemtumikia. Alafu nini? Tunamaliza hapo.
18.
Inasemaje?
Bali kama si hivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali.
Bali kama si hivyo, ujue, ee mfalme, sisi hatufanyi nini? Wewe ulishatumia hilo neno, mimi sikubali. Sisi hatukubali. Hilo neno ni gumu. Sisi Hatukubali.
hatukubali.
Mtu aliyeokoka ana kauli moja tu, mimi siwezi. Siwezi kufanya jambo hili. Siwezi kunywa pombe. Siwezi kutukana. Mimi ndani yangu kuna Roho Mtakatifu, kuna chapa. Amen. Yaani ndani ya damu yako kuna chapa. Lazima usimame, umsimamie Mungu wako. Kama watu wanafia vyama, wewe kwa Mungu unashindwa. Yaani kuna watu wa maajabu kweli. Simama na Mungu wako atakaye kutetea kesho. Simama na nani? Na Mungu. Mungu akuongoze, Mungu akuelekeze, na akikuelekeza utakuwa na amani. Haleluya. Utakuwa na nini? Na amani. Ukiingia kanisani unasikia tu sauti ya Mungu inasema na wewe. Unasikia tu sauti ya Mungu. Lakini kama ndani yako hakuna chapa ya Mungu, ndio wale sasa katibu kwamba wengine wanachati, wengine ni kizazi cha laana. Takuja nikwambie laana inayowatafuna watu mpaka makanisani. Laana ile hata akitoka humu akienda sehemu yoyote inavyomtafuna. Sasa na matokeo yake anapokuwa bado yupo, na ni nini kinachotokea juu ya maisha yake? Na laana, na mtu, Biblia inasema kwamba mtu aliyefungwa na laana anapoingia kanisani, kitu cha kwanza hasikii neno na hatasikia. Amen. Sababu ndani yake kuna roho ya laana. Sasa mtu ambaye amekuwa na nguvu, unasikia Biblia inasema kwamba Mungu ni mtakatifu, na watu wanapomwabudu wamwabudu katika utakatifu pake na katika utulivu pake na katika unyenyekevu pake, wasikilize sauti ya Mungu wanayemtumikia. Maana kuna sehemu kusoma kwenye Biblia kwamba ndani ya ibada wako malaika wa Bwana wanaolihudumia nini? Kusanyiko. Na malaika wa Bwana ndio anakuja kukutoa kwenye tatizo, kukuweka kwenye sehemu nyingine. Amen. Malaika wa Bwana. Sehemu nyingine anasema atakutangulia unakokwenda. Mwingine anasema atakulinda. Sasa akikutangulia, kama kuna uchawi huko mbele, yeye ndiye anaanza kuharibu huyu malaika wa Bwana. Jana nimeona mtu mmoja, kijana alikuwa ninamuelewa, alikuwa anapanda miti anauza. Yuko kijana alikuwa ni mweupe mweupe hivi mwembamba. Nimemuona jana ni mwewe. Alishuka mpaka huku chini, alikuja mpaka ofisini kibandani, amevaa nguo chafu kabisa. Nikasema mbona huyu alikuwa na akili? Baadaye alitukuta huku chini, mtu mmoja akasema kwamba huyu alishamfyatua. Kuna wafyatuaji. Unaweza ukaona hapa wewe unatembea una akili, wakakukuta kesho unacheza tu, unacheza rubega wa hatari kila mtaa, wewe ni huyu naye nimemwona jana, inasikitisha. Sijui ni wa mtaa gani, ni mwenyeji kabisa, ukimwona unamfahamu. Ni wapi? Akaambia wapi? Akaendelea na maisha vizuri.
Eti na kujenga alijenga nyumba kubwa, leo ni mwehu. Yaani inauma ukimuona na alivyochakaa, wakamchakaza akachakalika, inauma. Yaani Mungu anayekutetea mwache aitwe Mungu. Tusimame, mimi nimemaliza.